Naitwa Paulina Muya, ni mkazi wa Ruangwa. Kwanza tumefurahishwa na hii hafla ambayo imefanyika leo hapa kuhusiana na matokeo ya sensa, na ni imani yetu kuwa serikali itatumia vyema matokeo haya ili sisi wananchi wake sasa tuweze kupata mahitaji yetu yale ya muhimu na ya msingi yote kulingana na matokeo haya ya sensa. Kwa maana sasa kama ni huduma zetu za maji, na maana sisi tutakuwa tunazipata kwa ukamilifu kama inavyotakiwa, lakini pia hospitali tutakuwa tunajengewa zile kwa kulingana na wingi wetu tuliopo na maeneo yetu husika. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba serikali itasimama kama vile ambavyo inatarajia ili matokeo yawe makubwa zaidi kuliko tunavyotegemea.
Sasa kuhusiana na sisi tunakwenda kuchukuaje hili jambo, ukichukua hizo gharama tu na namna ambavyo watu wametumia muda kulitekeleza hili jambo, sisi kama viongozi kwenye ngazi zetu za halmashauri lazima tuende tukatekeleze yale ambayo yamekusudiwa. Lengo la taifa ni kutaka tupate maendeleo. Sasa ni kweli kumekuwa na changamoto mbalimbali. Sisi ndio ambao huwa tunapanga mipango ya maendeleo katika halmashauri zetu. Wakati mwingine tumekuwa tunakinzana, tunabishana kwamba labda eneo fulani tupeleke shule, sehemu nyingine wanasema wanataka ujenge kituo cha afya bila kuzingatia huko kuna idadi gani ya watu. Matokeo haya ya sensa yanakwenda kutupunguzia hiyo migogoro. Wataalamu wetu watakuwa wanakuja kuwasilisha mapendekezo walionayo kuhusiana na ugawaji wa miradi kwa kuzingatia idadi ya watu walioko kwenye eneo husika.
Miradi inayomiminika kwenye maeneo yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, haina mfano na haijawahi kutokea ukilinganisha kipindi chochote tangia uhuru. Kipindi kama hichi ambacho Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekaa haijawahi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hata hapa Ruangwa walikuwa wananiambia huenda Mheshimiwa Waziri Mkuu hasipate nafasi ya kujisemea. Hapa Ruangwa miradi imemiminika sana. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ruangwa na kwa niaba ya wananchi wa Ruangwa Nachingwea pamoja na maeneo mengine ambayo wabunge hawajafanikiwa kufika hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tufikishie salamu. Mama tunampenda sana, na sisi tuna wimbo wetu tumekubaliana huku, Mheshimiwa Waziri Mkuu, 2025 sisi na Mama Samia. Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeona kwenye taarifa hapa Nachingwea ni kati ya timu inayoongoza kwa kuwa na nguvu kazi kwenye sehemu ya vijana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tuna asilimia 40. Maana yake nguvu kazi Nachingwea kwa maana ya vijana ndio tunaongoza kwa mkoa wetu wa Lindi. Na jambo jema, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote tumekubaliana sensa ya watu na makazi itatusaidia kuweka mipango ya maendeleo, lakini ni kushirikiana pia na serikali kuu kwa ajili ya maendeleo ya wananachingwea, Lindi na Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tumeona katika tegemezi kwa mikoa yetu Lindi tegemezi ni wachache. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni habari njema, na mimi niombe wana Lindi tusibweteke, tuendelee kuchapa kazi ya kutosha ili tegemezi namba zake ziendelee kupotea kabisa na hatimaye kuwa sifuri. Si inawezekana jamani?
Mafunzo haya kwetu ni muhimu sana kwa kuwa yatajenga uwezo vile vile wa matumizi ya namna ya kuleta ufanisi katika kutekeleza majukumu ya kila siku ya kiuongozi, lakini pia kiutendaji. Ndugu wananchi, taarifa za matokeo ya sensa kwa mkoa wa Lindi, wakati tunazungumza hapa kupitia redio, mlipata takwimu. Mimi sitaki kuzirudia zote, nataka nisisitize tu kwamba mkoa wetu sasa una watu 1,194,028. Hili ni ongezeko kutoka idadi ya awali ya 864,652 wakati wa sensa ya mwisho. Maana yake watu wameongezeka. Ongezeko hili sawa sawa na watu 329,376. Kwa hiyo kwenye mkoa wetu watu wameongezeka 329,000. Idadi hiyo ni sawa na wanawake sasa ni laki sita 11,908 na wanaume 582,128. Lakini alikuja pia akazungumzia wilaya zetu hizi kwamba wilaya Kilwa ndio inaongoza kuwa na watu wengi sana ambao ni asilimia 25 au robo ya watu wote katika mkoa, ikifuatiwa na Nachingwea yenye asilimia 20, Ruangwa asilimia 16. Na kama alivyosema msemaji wetu, Liwale ndio ina idadi ndogo ya watu ikilinganishwa na wilaya nyingine zote kwenye mkoa. Kwa hiyo takwimu hizi ambazo zimedokeza na zimeelezwa vizuri ziko kwenye makablasha ambayo baadaye watendaji wetu mtakabidhiwa.